Ya wachezaji ambao nimekuripotia hapa kwamba wamesaini mikataba na wekundu wa Msimbazi Simba ama kuongeza mkataba, akiwemo kapteni msaidizi pamoja na kapteni mkuu, ile kapteni John Raphael Bocco pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Lakini taarifa pia ambazo ninazo ni kwamba Shomari Kapombe amesaini mkataba, Meddie Kagere na baadhi ya wachezaji wengine. Sasa Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari pamoja na mkuu wa idara ya mawasiliano na habari pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno kadhaa akiwa kwenye picha ya pamoja na John Raphael Bocco pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, na alichokiandika ni kwamba kwa nini nisifurahi wakati kila kitu kipo upande wetu? Unaacha vipi kucheka wakati makapteni wako wameongeza mikataba yao? Hayupo mchezaji wa maana nchi hii atakayehama Simba kwenda klabu nyingine Bongo, labda Simba yenyewe iseme basi kwake. Amani iwe kwenu wana Simba, na iftari ishuke kiulaini, wengine chonde chonde na uji wa moto usije kuwaunguza. Akawatagi Mohamed Hussein pamoja na John Raphael Bocco. Sasa nahodha wa Simba John Raphael Bocco naye yupo na sana Msimbazi na ameongeza mkataba huo kwa mujibu wa kuweza kuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea na tayari kila kitu kiko sawa. Kilichopenda pia kwenye huu mchakato ni kwamba kocha ndiye aliyewatambulisha na kila kitu kimeendelea kuchukua nafasi na kuwa kwenye wakati huo mzuri zaidi. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco ameongeza mkataba huo wa kuendelea kusalia Msimbazi pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambao tayari wameshakwisha kutangazwa na Manara ameweza kuandika hayo kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram kudhihirisha kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika wakati mzuri zaidi. Na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao naamini pia ulikuwa unaziona taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikikanganya na kuweza kuchukua nafasi katika maeneo tofauti tofauti, na baadhi yao pia walishaanza kuona ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi. Ni mwendo wa kusaini tu mkataba, na baadhi tu ya wale ambao walikuwa wanapotosha kuandika taarifa tofauti tofauti, nadhani sasa taarifa rasmi imeweza kutoka na kila kitu kinaweza kwenda kuwa katika wakati mzuri zaidi. Mara baada ya maneno mengi sana yaliyozua mjadala katika mitandao ya kijamii, hatimaye nahodha msaidizi pamoja na nahodha mkuu Zimbwe pamoja na John Raphael Bocco maliza utata mara baada ya kusaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kubaki katika klabu ya Simba. Kwa takriban wiki moja sasa kumekuwa na taarifa zilizokuwa zikisambaa kwenye vyombo vya habari mitandaoni kwamba nyota huyo atatimka mara baada ya kumaliza mkataba wake, lakini kutokana na uwezo wake uongozi umeamua kumpa kandarasi upya. Kwa maana hiyo pia mfungaji huyo wa bao pekee katika mchezo wa ligi dhidi ya Gwambina ataendelea kuvaa jezi nyekundu na nyeupe hadi mwaka 2023. Upo hapo. Hiyo ni taarifa ambayo nimeona ni vyema pia kukujuza rasmi. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado uko na sisi, na kama bado pia hujafanya hivyo, kama tayari basi nikwambie shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja uendelee kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, nje ya Tanzania na popote pale ambako unaendelea kuchukua taarifa zote hizi. Maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kuandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na jaribu kuweza kuona namna gani ya kuweza kuyasoma kama itawezekana kwa uharaka kidogo. Naona maoni ya Leon Action anasema Dan Abu Really anasema hongera. Simba Nation anasema safi sana. Lakini pia mwingine ni Fachuna Chuma anasema mwamba. Lakini pia Yakuba anasema swadakta. Yote hayo ni miongoni mwa maoni ya wachache. Wewe unaweza kuwa ni miongoni mwao pia, unaweza ukaacha maoni yako hapa, na karibu tena wakati mwingine katika taarifa zetu mbalimbali.